Mambo vipi mtazamaji Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kuna moja kati ya video ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Nyasa Peter Msigwa ambaye amechukua fomu ya kuweza kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akichuana na Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Moja kati ya hiyo video ambayo nilikuwa nakwambia hapa ni kuhusiana na Msukuma, mbunge Msukuma akiwa anazungumza. Sasa yeye ikawa imemchukua kuweza kuzungumza hiki ambacho Msukuma ameweza kukizungumza. Sasa akaandika hivi kupitia kwenye mtandao wake wa X. Yeye akaandika hivi: puuzeni hii propaganda aliongea Iringa siku amekuja na Chongolo Iringa. Huyu tukiwa bungeni aliwahi kusema wabunge wa Chadema tulihongwa na wazungu na kuwa walitugawia hela Morena Hotel. Kama ana message za mimi kunipa hela nitaacha siasa. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Peter Msigwa mara baada ya kuona hii propaganda ya mbunge Msukuma akiwa anazungumza wakati akiwa pale Iringa. Lakini kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine anasema mpoteza dira sana ise, mmehongwa sana, kifupi mnachezea michezo michafu. Sisi wafuasi wa vyama vya upinzani tunauawa, tunatiwa vilema, halafu nyinyi mnanenepa kwa pesa za kuhongwa huko. Ndio ukweli ulivyo, mtamficha nani dunia hii ya utandawazi kama huu? Mwingine akasema kwamba Msigwa unapambana na Sugu, wenyekiti wa kanda ya Nyasa. Sugu inaonyesha kaingia na nguvu kubwa, wakaanza kutengeneza mizengwe kama huyo aliyetoa taarifa. Unajua kuna mambo kama hayo, kwa nini wasichukue hatua? Lakini mwingine anasema wewe ni mwamba hapa Iringa na Tanganyika yetu kwa ujumla, achana na chao hawa wanaotoka shimoni, hawana ishu, wanatafuta milenge tu kwako. Kwa mujibu nikiwapa credit za bure, usiwashtue, tunawanyoa na chupa kimya kimya. Shona suti mpya, ubunge wanatukabidhi safari hii, tunaweza kuweka historia kwa jimbo la Iringa. Mwingine anasema huyo jamaa hana lolote, binafsi sijawahi kuwa na shaka na wewe, ikiwa Rais John alikulipia faini kama madai wa familia yetu ukakataa, leo hii ndio ununuliwe na CCM hii. Hivi kweli mtu timamu Msukuma utamwambia nini amuelewe? Kumbuka ya Lowassa na aliyemgeuka huyo jamaa ni wa ajabu kweli kweli. Mwingine anasema huyu naye ni kama vile hajielewi, hana tofauti na wadudu wa Arusha huyu Msukuma. Mwingine anasema mnalaluana sana na Sugu, naona Chadema karibia mnagawana mbao. Mwingine akasema katika viongozi wa chama cha siasa Tanzania, basi Msigwa ni mzalendo na ni mwana siasa smart Tanzania. Michango yake bungeni ilikuwa mchango wa kusaidia nchi bila kubagua. Mwingine anasema Msigwa asimuunge mkono Magufuli, aje amuunge mkono Mama Abduri, huyu Msigwa huyu au ni mwingine? Mwingine akasema kwamba ulikuwa na muda wa kuhujumu sio sasa. CCM wanajaribu propaganda nyingine, wanaopewa hela wanaonekana vile kujikomba kwa watawala na kuona ni ujiko kupiga nao picha au mabarozi, imeisha hiyo. Kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Msigwa ambaye ni mchungaji huyu na ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa. Mimi naitwa Ezekiel Mteto kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na kuachia moja kati ya sauti hapa usikie Msukuma akiwa anazungumzia kuhusiana na hiki ambacho Bwana Msigwa ameamua kuweza kumjibu.
Nataka nikuhakikishie, mimi nawajua hawa ni washikaji. Tunatumiana message. Tunatumiana message katibu mkuu na hawa wote, nakwambia hivi, kufika 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanagawana magita, wanagawana waya wa magita. Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network. Au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni msiwaadae. Na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote. Mimi ni mneki wa taifa na Wanairinga walinichagua. Hii ni puliambo kifuatacho. Mwambie Msigwa afungue mdomo niachie message. Mimi nitapiga bungeni kule.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.